Kwanza binafsi naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nimshukuru kwanza kwa maono yake mapana ya kuhamishia makao makuu ya serikali yetu kwa Dodoma, hilo la kwanza. Lakini nimshukuru kwa kazi kubwa zinazofanyika katika nchi yetu. Na pia nimshukuru kwa sababu Mheshimiwa Rais kwa kuamua sasa kuanzisha mji huu wa serikali. Na bahati nzuri sisi Mheshimiwa Rais ametupatia kila wizara shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi, na ujenzi wetu tumeanza mwishoni mwa mwezi wa 12 mwaka jana. Na tofauti kubwa ya wizara TAMISEMI kidogo na tofauti na wizara zingine. TAMISEMI ina watumishi wengi kuliko wizara zingine. Na ndio maana ukija kuangalia ukikompare zingine wizara ya habari ama wizara ya katiba na sheria na wizara ya TAMISEMI na wizara zingine mbalimbali, TAMISEMI ina watumishi wengi sana. Kwa hiyo ilibidi tukafanya tafakari kubwa kwamba jinsi gani tutatumia vizuri shilingi bilioni 1 kuhakikisha kazi za serikali hapa zinafanyika vizuri. Na ndio maana tukaona kwamba ni vyema tutafute utaratibu tofauti, tujenge jengo letu la kuwezesha ofisi hii iweze kufanya kazi vizuri. Maana itakuwa haina maana tumeanza kujenga ofisi afu kazi zote haziwezi kufanyika, inabidi watu wengine sisi watoke sehemu nyingine. Kwa hiyo tukaona kwamba fikra ya kwanza, tuna uzoefu katika ujenzi wa vituo vya afya kwa kutumia utaratibu wa force account. Tukasema jengo letu tutalijenga kutumia force account. Kwa maana yake tuliamua sasa vifaa vyote vya ujenzi wa jengo hili tunavinunua sisi wenyewe. Kwa hiyo tulitengeneza kamati, takriban kamati 4. Kuna kamati ya vifaa, kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi na kamati ya usimamizi. Katika kamati ya usimamizi niko mimi mwenyewe, manaibu waziri wote na makatibu wakuu wote na naibu katibu mkuu. Kwa hiyo hii ni kamati ya usimamizi. Lakini kuna kamati ya ujenzi ina timu ya mainjinia wetu wa ofisi ya TAMISEMI. Kwa hiyo tukaenda kutafuta katika utaratibu wa ofisi ya kamati, lazima umpate mjenzi. Tukaona ni vyema tumtumie Mbeya University, chuo cha Mbeya. Chuo cha Mbeya sababu tuna uzoefu nao kwamba walipofanya ukarabati wa majengo yetu ya ukarabati wa shule kongwe walifanya vizuri sana. Kwa mfano shule ya sekondari Mpwapwa, shule ya sekondari Kondoa, shule ya Bihawana hapa walifanya vizuri sana. Kwa hiyo tukaona kwa upande wa mafundi tutatumia Mbeya University. Kwa hiyo tukawaomba wenzetu TBA watuandalie mchoro maalum wa kuwezesha idadi ya kutosha ofisi ya TAMISEMI iweze kufanya kazi, kwa sababu itakuwa sio jambo jema. Mheshimiwa Rais ametoa fedha, alafu singine tunajenga ofisi hapa tunashindwa kuitumia kwa sababu watu wote singine hawapo hapa. Tukaona sio sawa sawa, sababu Mheshimiwa Rais lazima tutende vile jinsi gani anataka tuhakikishe serikali hii inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tukawapata wenzetu TBA wakaamua kutudesignia mchoro, na nishukuru sana wametudesignia TBA mchoro mzuri sana ambao una ground floor, una first floor na second floor. Katika jengo letu tunaojenga sasa, nini maana yake? Majengo mengine ya wenzetu ukiangalia kwamba kwa nature ilivyo, kwa sababu hii yote kutokana na mahitaji ya kiofisi, tukaangalia ule mchoro wa kwanza uliotoka, inawezekana sasa tukawa na watu wapatao 24. Kwa ofisi ya TAMISEMI ukiweka watu 24 maana yake hakuna kitachofanyika hapa. Kwa hiyo ina maana lazima tukajielekeza jinsi gani tuweze kutatua matatizo na kazi yetu. Na utaratibu wangu mimi wa kazi, nataka ofisi yangu watu wafanye kazi bila kuwata masiara. Kwa hiyo tukaona kwamba jinsi gani watu designie TBA jengo lenye kuweza kubeba watumishi wa TAMISEMI wataweza kufanya kazi, ofisi ifanye kazi. Ndio sasa unaliona jengo letu hili, jengo lenye ground floor kama nilivyosema awali, first floor na second floor. Katika jengo hili uzuri wake ni nini? Jengo hili lina uwezo wa kubeba watumishi wasiopungua 88. Manake wasiopungua, manake wanaweza wakaongezeka hata watumishi 100, lakini minimum 88. Kwa hiyo idadi ya watumishi 88, idara zangu zote zitakuwa hapa, zitafanya kazi vizuri, ofisi itafanya kazi vizuri. Na unajua ni ofisi ya rais, lazima ifanye kazi ile yenye kulingana. Sio kwamba unafanya kazi hapo mwingine ni hapana, ifanye kazi ile yenye kulingana. Kwa hiyo itakuwa na watumishi wasiopungua 88. Lakini tuna kumbi mbili za mikutano. Tuna ukumbi wenye kuchukua katika mkutano mdogo wa watu 25, lakini kuna ukumbi mwingine wa kuchukua watu 60. Maana yake nini? Hata nikiwa na management yangu sina sababu ya kuhama hapa kwenda sehemu nyingine kutafuta ukumbi. Lakini hata hivyo nimeangalia kwa sababu nimepata uzoefu wa jengo letu tunatumia pale jengo la Benjamin Mkapa. Jengo lile katika vikao vingi vya serikali ndio linalotumika, aidha katika makatibu wakuu wanafanya mikutano pale. Nikaona lazima sisi ofisi ya TAMISEMI tuendelee kuwa walezi. Lazima hapa niwe na ofisi nyingine ambao hata wizara zingine wakiwa wanataka kufanya mikutano tuweze kuwakaribisha waweze kufanya mikutano. Lengo letu ni kubwa ni kwamba kuhakikisha thamani ya fedha inapatikana, lakini tuweke matumizi mazuri, watu waweze kufanya huduma vizuri. Kwa hiyo jengo hili tumepata faida ya kwamba watumishi 88 watapata nafasi hapa, lakini hali kadhalika tutakuwa na kumbi mbili za mikutano, ambao ukumbi mdogo kama ukumbi wa management watu 25 wanafanya, lakini kuna ukumbi mkubwa wa kuingia 60 na watu 60 utakuwa umekamilika. Kwa hiyo nifarijike sana na kazi kama unavyoona hapa sasa inaenda vizuri na tuko katika hatua za mwisho sana. Jengo hili tulichelewa chini kwa sababu ni jengo pekee ambalo lilifanyika geological analysis kwa ajili ya kuhakikisha nature. Tukasema mimi kama waziri siwezi kujenga jengo hapa Na swala zima la matetemeko ya ardhi iko hapa, lazima angalau okay, ikitokea uharibifu tuseme hivyo, lakini lazima tuzingatie vigezo. Kwa hiyo wenzetu wa TBA tukashirikiana, ikafanyika geological analysis. Geological analysis ikafanyika, ilikachukua kidogo muda, lakini baadaye sasa ikatuelekeza jinsi gani nani ile foundation yetu iende chini. Ukiangalia ni jengo pekee ambao foundation yake imeenda chini zaidi ya mita 2, kuhakikisha kwamba tunatengeneza uhimara wa hili jengo. Kwa hiyo tuwashukuru sana TBA kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya ya usimamizi, lakini washukuru watu wa Mbeya University. Na hivi sasa kama unavyoona kwamba jengo letu hili, vifaa vyote vya ujenzi wa jengo hili, vifaa vyote vimekamilika. Na hali kadhalika unaona sasa hivi wanapaua huko zile kenchi wamesha nani. Tunatarajia mpaka Jumamosi, Jumapili, mtu akija Jumatatu jengo hili linakuwa limeshapigwa bati. Kwa hiyo sasa hivi kazi inafanyika ni swala zile la window frame, zinatengenezwa madirisha pamoja na milango na ukataji wa partitioning. Kwa hiyo tunashukuru sana na nifarijike maana Mheshimiwa Rais ameagiza siku ile kwamba Jafo na wewe uhamie katika jengo letu. Na mimi nimeona ni kauli ya faraja kwa sababu mimi ni kiongozi wa kazi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana siku ya Jumatatu mimi ni kiongozi wa kwanza nianza kufika hapa saa 2 asubuhi. Na hapa kuna ofisi yangu ambayo tukatumia maofisi ya mainjinia, ndio ofisi yangu ya kwanza ambayo nimeanza kuitumia tokea Jumatatu. Japokuwa leo wataalamu wangu wakasema tunataka tutengeneze partition nzuri, nikasema mimi bwana ninachotaka ni kwamba sehemu ya kufanya kazi. Kwa hiyo tumeshaanza kufanya kazi katika ofisi hii. Leo ndio wataalamu wangu wengine ndio wameamua sasa kubadilisha baadhi ya maeneo kata partition. Kwa hiyo nishukuru sana na niwahakikishie Watanzania kwamba ofisi ya TAMISEMI itaendelea kuhakikisha kwamba inawakaribisha hapa kupata huduma mbalimbali, wananchi waweze kuhudumiwa. Na nishukuru sana kwa fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais ametupa hapa. Niseme mimi kwamba jengo hili litakuwa ndio kiasisi, kioo cha huu mji wa serikali. Katika majengo ya kwanza ambayo yanaonekana yatakuwa na mvuto wa kipekee ni jengo hili. Tukubali tusikubali, ni jengo pekee ambalo litakuwa na mvuto katika mji wa serikali. Kwa hiyo na mimi nimefocus hili kwa sababu nikaona kwa idadi ya watu wangu bila kufanya hivi nitawatesa. Seriously ningewatesa. Na hasa ukiangalia kwamba mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini hali kadhalika mwakani tunaenda katika uchaguzi mkuu. Kwa ninavyotazama mimi, badala ya kuwahudumia wananchi, hatuwezi kila wakati tunashughulika na ujenzi wa majengo ya serikali. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima angalau tujipime kwamba jinsi gani tutaweka miundombinu mizuri ya kuwezesha hata ukipita muda mrefu, lakini watumishi wako katika sehemu nzuri. Na nishukuru sana work plan yetu imetuambia mpaka tarehe 30 mwezi Mei tutakuwa tumehamia hapa, na kwa kadri ujenzi unavyoenda na wataalamu ambao nimewauliza hapa wameniambia hata kabla tarehe 30 mwezi Mei jengo hili litakuwa limeshakamilika, tutakuwa tumefikia lile lengo letu tunalotarajia kama ofisi ya TAMISEMI kwa lengo la kuwahudumia wananchi.